Mwanga moyoni kama mavazi kikuu ni nafuu wa huzuni, nguo nzuri za furaha umenipasa kufa na kuandama rohoni hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Uliokomboa Yesu, maisha yangu mali, vyote ni vyako Mwokozi, daima nikusifu na kuandama rohoni, hata nyumba ya juu iliyopambwa vizuri katika pendo lako, mwangaza ulio mzuri, mwanga umo moyoni, akiwapo Bwana Yesu, pana mwanga moyoni. Amen. Na tupate ombi. Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya sauti nzuri ambazo umetupatia kwa sababu ya kukusifu. Tunalimidi na kulitukuza jina lako, na tunaomba wale ambao wako na nia ya kuja kwa ajili ya ibada waharakishe kwa pamoja, tuwe tumekamilika kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunashukuru kwa yote ambayo umeweza kututendea wiki nzima, na tena tunapochukua fursa hii kusikia kutoka kwako kwa mtumishi wa somo la kwanza, Mungu wa mbinguni, yule ambaye atakayesimama kuzungumza kwa niaba ya mbingu, uweze kumbariki na sisi pia uweze kutubariki, ili neno ambalo tutakalolipata iwe ni sauti yako unayozungumzia mioyo yetu. Mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Nachukua fursa hii kukaribisha kila mmoja kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Kwa hivyo namkaribisha ndugu Amos, ndiye atakayetupeleka katika somo la kwanza. Kwa hivyo tujiandae kwa vyovyote vile kwa ajili ya kusikiza chenye Mungu anazungumza kupitia kwake. Ndugu, karibu.
Happy Sabbath. Happy day. Hamjamboni. Natumai ya kwamba kila mmoja ako salama. Na kabla sijaanza, ningependa nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, sabato ya mwisho wa mwezi huu wa 8.
Na sabato ya kwanza baada ya makambi ambayo tuliweza kufanya wiki iliyopita, na ningependa nichukue fursa hii pia kuwapongeza ama kuwashukuru nyote ambao mliweza kuacha vyote mlivyokuwa mkifanya. Najua kwamba mlikuwa na kazi ambayo ilikuwa ni muhimu, lakini kwa sababu kazi ya makambi naye ilikuwa ni kazi ya Mungu, tulikuwa tunakuja kujifundisha mambo ya Mungu, mkaonelea ni vyema muweze kuacha kidogo mambo ya dunia, alafu mkaja kusikiliza neno. Nawashukuru sana. Na basi leo pia venye tumeweza kupata nafasi nzuri ya kuweza kuendeleza mifululizo ya mafundisho, kwa maana hiyo ndio lengo yetu. Hiyo ndio lengo yetu, kuja sehemu hii ni kuja kujifundisha mambo ya kimbingu, kwa sababu sisi ni wasafiri na lazima tuweze kufanya matengenezo, lazima tuweze kuandaa njia, lazima kuandaa mioyo yetu, lazima tuweze kufanya matengenezo ili wakati Yesu atakaporudi asikose kanisa lake duniani. Kwa hivyo ninawakaribisha siku ambayo Mungu aliweza kututengea sisi kwa ajili ya kufanya maombi, kwa ajili ya kufanya ibada na kwa ajili ya kufanya nyimbo ya kumsifu yeye. Kwa hivyo ninawakaribisheni sana muweze kukaa, mkaeni makini, tuweze kujifundisha kwa pamoja na Mungu ataweza kutuongoza. Hebu na tupige magoti tuombe. Tunaomba. Baba na Mungu wetu mwema, ni siku nyingine takatifu ambayo uliweza kututengea sisi kwa ajili ya kujifundisha neno lako. Tumejikusanya miguuni pako tukiwa na lengo la kukutumainia siku ya leo, ukiwa ndiwe mkufunzi mkuu siku ya leo. Mimi najua kwamba mimi mtumishi wako hapa sifai hata kusimama mbele zako, lakini ninaomba sana uweze kunitakaza na damu ya mwanao Yesu Kristo, ili nitakaposimama hapa mbele ya wanawako hawa wakuwe ni wenye kukusikiliza wewe, bali wasinisikize mimi. Nitumie tu kama spika ya kupitisha ujumbe, nisionekana vyovyote, bali wewe uonekane, maana wewe ndiwe mkuu na wewe ndiye unayestahili kuabudiwa siku zote. Naomba uweze kututangulia, uweze kutufundisha mambo yaliyo ya kimbingu, utufundishe na hekima yako itokayo mbinguni, ili sisi pia tuweze kupata hekima hiyo, tuweze kukwepa mitego ya yule muovu shetani. Ututakaze tunapoanza ibada hii na ututakaze bado tutakapomaliza, maana wewe ndio tunakutumainia siku zote. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi tumeomba, amina. Nashukuru sana vile nimeweza kupata nafasi ya kuweza kusimama mbele yenu ili tuweze kuendelea kujifundisha mambo ya mbinguni. Na kwa sababu kuna wale ambao pia wako pamoja na sisi lakini si hapa kwa mtandao, pia tunawakaribisheni sana, mjisikie mkiwa nyumbani, mko pamoja na sisi. Yaani nyinyi pamoja na sisi ndizo tutakapoendelea na ibada, tuko pamoja na nyinyi, kwa sababu wale ambao pia hamjui tuko live, tuko katika channel ambayo inaitwa Watchmen of Mount Zion. Utakapoingia pale YouTube utaweza kuangalia, uweze kusearch hiyo neno Watchmen of Mount Zion. Alafu ikiwa bado hujasubscribe, uweze kusubscribe na uweze kushare ili tuweze kupata mafundisho haya pamoja na wale wengine. Na pia kuna channel katika YouTube inaitwa The Last Days Bereans. Utakapoingia pia kule huwezi kosa mafundisho, utaweza kupata mafundisho kama haya tukipeperusha katika mtandao ya kijamii. Na utakapoingia kule usikose kusubscribe, na pia itakuwa ni vyema utakapoingia hatua nyingine ya kuweza kushare kwa marafiki ili ujumbe huu uweze kuwafikia walio wengi, ili wakati tutaendelea kujifundisha tukuwe ni wenye kubarikiwa kwa pamoja, na Mungu aweze kuwabariki sana. Na kabla sijaanza somo, Mi wanapenda kuangalia kama watu wameweza kujiandaa kwa kiakili, kwa kimwili na pia kwa nini? Kwa kivitabu. Lazima tuweze kubeba materials ambazo tutaweza kujifundisha navyo, ili chochote tutakachojaliwa kuweza kujifundisha siku ya leo, ukuwe ni mwenye kunakili, ukuwe ni mwenye kunukuu maandiko ama quotations ambazo Mungu ataweza kunijalia niweze kufundisha siku ya leo. Na ninakumbuka wakati ule mwingine tulijifundisha mambo kadha wa kadha, ikiwamo mpango wa ukombozi. Lazima wanadamu wote waweze kujifundisha mambo ya ukombozi. Utakapoingia pale katika Biblia yako, uweze kujifundisha mambo, uangalie jinsi Mungu alivyoweza kutupangia namna ambavyo ataweza kutukomboa katika mikononi ama katika minyororo ya yule muovu. Utaweza kujua jinsi Mungu anavyotupenda mimi na wewe, kwa sababu sio kwamba tuliweza kumpenda. Wengi katika dunia ya leo hawawezi wakafanya utafiti yao, hawawezi wakataka kujua jinsi ambavyo Mungu akiwa na mwana wake Yesu Kristo, jinsi walivyoweza kutupangia namna wa kutukomboa kupitia kwa damu ya mwanawe Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo, wakati watu wanapokuwa hawawezi kujifundisha neno la Mungu, hapo ndipo shetani anapata nafasi nzuri ya kuwatawala mioyo yao pamoja na mawazo ya watu ambao hawataki kujifundisha nini? Neno lake. Maana mpango ya ukombozi itatufundisha namna Kristo alivyoweza kutukomboa katika dhambi na namna atakavyorudi kutukomboa sasa katika minyororo ya shetani kabisa katika dunia hii, atupeleke katika ufalme wake ambao ni ufalme usiotingika milele na milele. Na ningependa nikuwe na msomaji ambaye tutaweza kufululiza pamoja na yeye ili tuweze kufaidiana kwa pamoja. Na ningependa nianziwe na kitabu cha Mwanzo. Nilifundisha siku nyingine hapa nikasema kwamba Mwanzo ni imebeba, imesheheni mambo mengi ambayo hatungeweza kujua isipokuwa kwamba tuliweza kufunuliwa katika kitabu cha Mwanzo. Mungu aliweza kumtumia mtumishi wake Musa akaweza kutuandikia baadhi ya mambo ambayo Mungu alidhamiria sisi tuweze kupata, ikiwa mwanzo wa uumbaji, mwanzo wa mwanadamu, mwanzo wa viumbe vyote duniani, mwanzo wa dhambi, mwanzo wa kila kitu. Nipatie kitabu cha Mwanzo 3, aya yake ni ya kwanza mpaka 3, alafu uruke 15, lakini tutaenda kwa polepole. Inasemaje? Katika kitabu cha Mwanzo, Genesis 3 verses 1 to 4. Inasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu
Inasema hivi: basi nyoka alikuwa mwerevu
kuliko wanyama wote wa mwitu
kuliko wanyama wote wa mwitu.
aliowafanya Bwana.
Naam.
Akamwambia mwanadamu,
Akamwambiaje mwanamke?
sorry, akamwambia mwanamke ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti
Ehe. Mhm. Ehe. Anamwambia kwamba msile matunda ya mti yote ya wapi?
ya bustani.
Ehe.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ule katikati ya bustani, Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Ndiyo. Mhm. Ehe. Twende. Twende.
Niendelee mpaka 4.
Ndiyo.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Ehe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtafanyaje? Hamtakufa.
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu,
Ehe. Nanyi mtakuwa kama Mungu
mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya. Achia hapo kwanza, msomaji. Tunapata kwamba Shetani alipomuingia nyoka, alimtumia nyoka pale bustani ya Edeni, akaweza kumfanya tanzi. Aliweza kufanya mambo ya inaitwa patapotea. Aliweza kucheza na akili ya mwanamke, akaweza kumshawishi, akamwambia kwamba Mungu alijua ya kwamba mtakapokula matunda ya mti ambayo Mungu alikuwa amewakataza mwanzo wasile, akamdanganya mwanamke kwamba siku atakayokula atafanana na nani? Atafanana na Mungu. Lakini tunapata ya kwamba kwa sababu hiyo mwanadamu ambaye ni Hawa aliweza kukubali maneno ya shetani. Kwa hivyo aliweza kumtegemea Mungu, aliweza kutoka katika kumtegemea Mungu akamtegemea maneno ya shetani. Kwa hivyo aliweza kujikabidhi sawa sawa kabisa, mzima mzima kwa shetani. Hebu ruka sasa katika 15 hapo hapo.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke,
Wakati sasa aliweza kuingia katika dhambi, mwanadamu aliweza kujiletea dhambi mwenyewe kupitia kwa ushawishi wa shetani. Mungu aliweza kuwapatia adhabu, na sio kwamba, na ukumbuke katika hilo ilikuwa ni kwamba watakapokula tunda, ni nini ilikuwa matokeo yake? Wafe. Ilikuwa ni wakufe na waangamie kabisa. Kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Ni Warumi ngapi? 6:25. Andika, hatutasoma. Inasema kwamba lazima kama ilivyokuwa imesemwa na Mungu kwamba lazima mwanadamu atakapoguza na kuyala nini? Matunda yale, hakika yake atakufa. Lakini hebu tuangalie Mungu, kwa sababu alitupenda sisi na akaweza kuandaa mpango ya kutukomboa tena, maana aliona haitakuwa ni vizuri tukiweza kuangamia. Hebu soma sasa katika mstari wa 15 hapo hapo tufululize, tuangalie matokeo yake yalikuwa yapi.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Ehe.
Huo utakuponda kichwa, huo utakuponda kichwa, na wewe utamponda kisigino.
Huo. Ehe. Ehe.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye.
Mhm. Ehe. Mhm. Haya, inasema kwamba katika hiyo 15 hapo 3:15 natuambia kwamba nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na huyo ambaye anatamkiwa hayo ni shetani ambaye aliweza kulaaniwa. Shetani mwanzo alidhani ya kwamba atakapowaweka katika dhambi mwanadamu, hapo ndipo atakuwa ameweza kufanya nini? Atakapokuwa ameweza kutoboa. Lakini Mungu alimjua mawazo yake na pia akaweza kumponda kichwa, akamwambia kwamba lazima tena utawezwa na huyu mwanadamu. Sasa hebu tuangalie wakati mwanadamu aliasi, kwa sababu wakati Eve aliweza kushawishiwa na shetani na akafanywa ajenti wa kuweza kupitisha ujumbe wake kwa mumewe ambaye ni Adamu, nini waliweza kupoteza? Waliweza kupoteza vitu vitatu. Waliweza kupoteza vitu vitatu. Ya kwanza walipoteza nini?
Nafasi yao,
Nafasi yao, mavazi yao.
nafasi ya utukufu.
Okay, mavazi ya utukufu. Nimesikia kwamba waliweza kupoteza utukufu. Hiyo ni ya kwanza na ni sahihi kabisa. Ya pili waliweza kupoteza nini?
Edeni.
Waliweza kupoteza Edeni. Ni vizuri waliweza kupoteza, lakini kuna baadhi ya mambo makuu matatu ambayo waliweza kupoteza. Ya pili ni gani? Ya pili ni gani? Unajua napenda tufanye interaction. Waliweza kupoteza mambo makuu matatu ikiwemo utukufu ambaye imeweza kutajwa. Nini nyingine? Tabia ndio hiyo utukufu huo, eh?
Direct communication ya Mungu.
Direct communication, lakini hayo ni minor. Kuna mambo makuu matatu ambayo ni vizuri, sikatai kwamba waliweza kupoteza hayo, hawakuweza kuwa na communication moja kwa moja na Mungu, lakini kuna baadhi ya mambo matatu makuu ambayo waliweza kupoteza. Tumetaja ya kwanza ikiwa ni utukufu, waliweza kupoteza utukufu wa Mungu. Ya pili, andika hapo, waliweza kupoteza utukufu, waliweza kupoteza mamlaka, waliweza kupoteza kingdom ama dominion. Andika dominion, kingdom, dominion au kingdom kwa Kiswahili ni mamlaka. Waliweza kupoteza mamlaka. Ya tatu, waliweza kupoteza nini? Waliweza kupoteza ufalme. Unajua alikuwa ameumbwa kama mfalme juu ya dunia. Waliweza kupoteza ufalme na baadaye ikakuwa badala ya kuwa na baraka wakawa na laana. Sasa wakati mwanadamu aliweza kufanya hivyo, Mungu kupitia kwa mwanawe aliona ni vyema aweze kutufanyia mpango ya ukombozi, na ndio utakapoangalia katika sanctuary. Ningependa niweze kuwekewa sanctuary hapa katika projector hapa, ili wakati nitaendelea kufundisha, maana leo tutajifundisha mambo ya ukombozi, umuhimu wa mpango wa ukombozi. Hiyo ndio mada ambayo nimeipa siku ya leo. Yaani utakaposoma sanctuary patakatifu, utaweza kugundua ya kwamba kuanzia mwanzo, hata kabla hatujaasi, Yesu alikuwa ashajitolea tayari. Yesu aliweza kujitolea tayari kutukomboa hata kabla hatujafanyaje, hatujaasi. Na ndio utakapoangalia katika sanctuary, imebeba kila kitu ya ukombozi, imebeba kila kitu ya uzima. Na ndio unaona utakapokuwa umetoka nje ya sanctuary, utakapotoka nje ya patakatifu, utakuwa ni mwenye kupoteza dira katika maisha yako. Na ningependa tuangalie leo jinsi ambavyo Mungu aliweza kutupangia tuweze kupata ukombozi huo kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Ningependa tuangalie katika sanctuary. Mi huwa nafurahia sana wakati mwalimu anasimama hapa anasema kwamba ukitaka vizuri ujipime na nini? Ujipime uangalie, utakuwa katika outer court, utakuwa katika holy place, ama utakuwa mahali Kristo aliko sasa. Na ndio unaona Yesu alitoka huko katika nini? Katika nje ya sanctuary, patakatifu kule nje. Na ndio unaona wakati alikuja mahali aliweza kuangamiziwa katika hapo kwa hapa katika sehemu hii. Wakati wa kwanza Adamu alipoasi, mambo yalikuwa katika sehemu hii ya kwanza ya sanctuary. Hapo ndipo walipoanza namna ya kufanya nini? Ya kutukomboa. Na sasa utaona Kristo aliweza kupitia huku kwote, akaweza kutuleta mpaka huku kwote, akatupitisha mpaka sasa ako katika most holy place, mahali anafanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu. Nataka uweke hiyo kwa akili. Nataka uweke hiyo kwa akili kwa sababu ni muhimu sana. Inatusaidia. Sasa ningependa tuingie katika roho ya unabii. Ningependa niwekewe inaitwa Truth About Angels, TA, abbreviation yake ni TA. Tuweze kuangalia naye mjumbe wa Mungu Ellen aliweza kutuambia nini katika TA 25 paragraph 1. Si 25, anza na 24 paragraph 4. 24 paragraph 4. Andika hapo TA ikiwa na maana Truth About Angels, yani ukweli kuhusu malaika. 24 paragraph ya 4. Ningependa tuweze kuwekewa hapa, tuweze kusoma ili tuweze kuangalia itakuwaje. TA Truth About Angels 24 paragraph 4. Ni vizuri kwamba wakati tunasema mambo haya tutakuwa tunajisomea wenyewe na Mungu ataweza kutubariki.
TA, Truth About Angels 24 paragraph 4. Mungu tunapata kwamba aliweza kutukomboa kupitia kwa mwanawe hata kabla hatujaasi. Yeye aliweza kufanya mpango ya kutuma mwanawe. Aliweza kutuma mwanawe aje kutukomboa, aje afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili aweze kututoa katika mnyororo wa yule muovu. Na ndio unaona wakati shetani, Kristo alipozaliwa na akapatizwa, baada tu ya kupatizwa aliweza kumpeleka katika uwanja wa majaribu. Aliweza kumpeleka ili aweze kumshinda mwana wa Mungu, lakini ole wake yeye ndiye aliyefanyaje? Aliyeshindwa. Na ndio unaona Yesu wakati aliweza kumshinda shetani akadhani ya kwamba ataweza kujaribu tena, lakini hakujua kwamba wakati alimpeleka Yesu mpaka msalabani akadhani ya kwamba amemwangamiza mwana wa Mungu, lakini hakujua ya kwamba hapo ndipo ushindi wake utakapokanyagiwa chini. Umeweza kupata?
Ndio iko.
Okay. TA 24 paragraph 4.
Inasema, God and Christ knew from the beginning of the apostasy of Satan,
Vizuri sana. Inasema kwamba Mungu na Kristo walijua tokea mwanzo juu ya uasi wa shetani na juu ya anguko la Adamu.
of the apostasy of Satan and of the fall of Adam through the deceptive power of the apostasy.
Kupitia mamlaka ya laghai ya mwasi. Mpango wa nini? Endelea.
The plan of salvation was designated to redeem the fallen race, to give them another trial. Christ was appointed to the office of mediator from the creation of God, set up from everlasting to be our substitute surety.
Sasa kukaza.
Online wanaona vizuri.
Okay. Vizuri. Inasema kwamba Mungu na Kristo walijua tokea mwanzo juu ya uasi wa shetani na juu ya anguko la mwanadamu. Kupitia mamlaka laghai ya mwasi, mpango wa wokovu ulikusudiwa kukomboa jamii iliyoanguka. Kuwapa kipimo kingine, Kristo aliteuliwa kuwa katika ofisi ya mpatanishi tokea uumbaji wa Mungu. Aliwekwa tangu milele kuwa mbadala na dhamana yetu. Tunapata nini katika huo nukuu? Tunaambia kwamba Mungu na Yesu mwanawe waliweza kutupangia mpango wa kutukomboa katika nini? Hata kabla mwanadamu hajafanyaje? Hata kabla hajaasi, kwa sababu unajua Mungu huwa ndiye anaangalia mbele na anaangalia nyuma, si ndio? Hebu tupatie kitabu cha Isaya. Tupatieni kitabu cha Isaya 46. 46:11. Itakuwa ni vizuri, ama uanze 10. Itakuwa ni vizuri zaidi. Mungu anaangalia mbele na anaangalia nyuma, mambo ambayo hayajatendeka bado yeye anayajua, kwa sababu yeye ndiye Mungu muweza. Katika kitabu cha Isaya 46 aya yake ni ya 10 na 11. Hebu tusomewe. Inasemaje?
Inasema, nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Arudi nyuma.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Katika 8, kumbukeni mambo haya.
Kumbukeni haya.
Aya, hiyo ni 9. Soma tu kuanzia 9.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Anasema kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Maana mimi ni Mungu
maana mimi ni Mungu,
wala hapana mwingine.
ndiyo
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi.
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo.
Ati nini?
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
Nitangazaye mwisho tangu mwanzo
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado.
Nikisema, shauri langu litasimama,
Nikisema, yeye anasema akisema shauri lake litafanyaje? Litasimama, ndiyo.
nami Nitatenda mapenzi yangu yote.
Tunapata ya kwamba Mungu alijua ya kwamba mwanadamu ataweza kuangushwa na nani? Shetani. Shetani aliweza kuitwa Shetani baada ya anguko. Kabla ya anguko alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Lucifer, na alikuwa na mamlaka kubwa sana mbinguni, na aliweza kujaribu kupindua serikali ya Mungu. Na Mungu kwa sababu alijua ya kwamba shetani ataweza kupotoka katika njia zake na ataweza kushushwa baadaye baada ya kuasi mbinguni, alijaribu kuchukua nafasi ya mwana wa Mungu mbinguni. So, unajua alitaka pia kukuwa exalted. Unajua yeye alikuwa na ameumbwa kwa uzuri. Utakaposoma katika sifa za shetani katika Biblia na roho ya unabii, tunapata kwamba shetani alikuwa na sifa za ajabu sana katika mbinguni. Alikuwa ameumbwa akiwa na uzuri, alikuwa ameumbwa akiwa na vinanda, sauti vya vinanda ndani yake ilikuwa inbuilt. Na tunapata kwamba alikuwa na power sana katika mbinguni, na ndio unaona akaona ya kwamba itakuwa ni vizuri hata yeye, sababu yeye alikuwa anahudumu karibu na kwa kiti cha enzi, akaona ya kwamba pia yeye anaweza akakuwa exalted kama Mungu anavyofanya nini, anavyo exaltiwa. Sasa yeye akawashawishi. Sitaki kwenda sehemu hiyo, mnajua. Kwa hivyo baada ya kuasi, Lucifer akaitwa nani? Shetani, joka ama ibilisi. Sasa kuna mtu anaweza jiuliza sasa hivi, ni kwa nini Mungu hakuweza kumuua shetani moja kwa moja? Ukumbuka kwamba kuna wale ambao pia wanafuata mtandaoni na huenda wakawa hawajui. Tunataka tusiwaache wengine wakiwa nini? Wakiwa confused. Ni kwa nini Mungu hakuweza kumuua shetani moja kwa moja? Ina maana kwamba hakuwa na uwezo wa kumuua. Si alikuwa na uwezo wa kumuua na kumwangamiza kabisa hata asiwahi onekana dunia hii. Lakini sasa ikaendaje? Ni kwa nini hakuweza kumuua? Tuweze kuchangia?
Ningependa niseme chenye ilifanya angemuua, sababu angemuua wenye wangekuwa wanaabudu Mungu wangemwabudu na uoga.
Wangeabudu na uoga. Amen. Wangeweza kumwabudu na nini? Na uoga, kwa sababu wangemwona Mungu akiwa nani?
Katili.
Akiwa dikteta, akiwa katili sana, na wangeweza kumpa huduma ama kumwabudu wakiwa wanaogopa. Na tena kuna reason nyingine ni kwa nini hakuweza kumua. Unaweza jaribu? Ehe. Nani anaweza kuwa na sababu nyingine ni kwa nini shetani hakuweza kuuliwa? Unajua shetani sio kwamba hangeweza kuuliwa na Mungu, lakini Mungu aliona akiweza muua pia wale wenye waliweza kupaki katika kanso ya Mungu, wale ambao walipaki katika uaminifu kwa Mungu, wangeweza kuona ama shetani alikuwa sahihi ama alikuwa sawa, ni kwa nini aliweza kuuliwa? Unaona, bado wangekuwa na hiyo doubt kwa Mungu, wangeona ama pengine shetani alikuwa sawa, mbona aliuliwa? Lakini kwa sababu Mungu alijua hivyo, akampea shetani aendelee tu kuishi, lakini sasa akuwe amepewa muda. Unajua shetani hawezi danganya milele. Amepatiwa muda ambayo yeye pamoja na majini ambayo ni malaika walioasi pamoja na yeye wamewekewa siku ambayo wataweza kufanywaje? Wataweza kuangamizwa milele. Amen. Hiyo ndio sababu ya kwamba hakuweza kuuliwa. Hebu tuingie sasa katika hiyo TA, Truth About Angels 25 paragraph 1. Tuweze kuangalia Mungu anavyotupenda sisi. Nasema TA 25 paragraph 1.
Known unto God are all his works,
Inasema kwamba yanayojulikana kwa Mungu ni kazi zake,
and from eternal ages the
na tangu zamani za milele agano la neema, wema wa Mungu kwa madhambi asiyestahili.
Lilikuwako katika mawazo ya Mungu, linaitwa agano la milele. Mpango wa wokovu haukutolewa baada ya anguko wa mwanadamu, bali ulikuwa ule ulio sitirika tangu zamani za milele, ukadhihirishwa wakati huu kwa maandiko ya manabii, ukajulikana na mataifa wote kama alivyoamuru Mungu wa milele, ili waitii amani. Warumi 16:25. Hebu tusomewe andiko hilo. Warumi 16:25 inasemaje? Warumi 16 aya yake ni ya 25.
Nasema kwamba sasa na atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara
Ehe. Sasa atukuzwe yeye awezaye kuwafanya imara
sawasawa na injili yangu
sawasawa na injili yangu
na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo,
na kwa kuhubiriwa kwake Yesu Kristo,
sawasawa na ufunuo wa ile siri
sawasawa na ufunuo wa ile siri
iliyositirika tangu zamani za milele.
iliyositirika tangu nini?
Zamani za milele.
Iliyositirika tangu zamani za milele. Tumepata kwamba kupitia kwa roho ya unabii tumeambia kwamba Mungu alijua kwamba mwanadamu atakuja kuanguka, na ndivyo sifa za Mungu. Anaangalia mbele. Tumeangalia katika kitabu cha Isaya, na kwa sababu hiyo aliweza kuandaa mpango ya kutuleta tena katika shirika lake, na baadaye aliweza kutuletea mwana. Na ndio unaona wakati wa anguko wa mwanadamu, Kristo ndiye aliyechukua usukani. Yeye ndiye aliyekuwa anakuwa analeta ujumbe kupitia kwa Yesu. Yeye ndiye aliye sasa kuwa anazungumza na mwanadamu, akawa analeta ujumbe wa Mungu kupitia kwake mpaka wakati aliweza kukufa katika msalaba, na hapo ndipo Yesu aliingia katika sehemu nyingine ambayo ya upatanishi sasa, ya kutupatanisha akiwa katika sehemu ya pili ya patakatifu kule juu mbinguni, ya kutupatanisha sisi na Mungu ili dhambi zetu zipate kufanywa nini? Ziweze kusamehewa. Sasa tunapata kwamba katika mpango huu Mungu waliweza kuanza pale nje kabla hata hawajaingia ndani ya patakatifu penyewe katika sanctuary. Tunaambia kwamba wale walikuwa wameandaa jinsi ambavyo wataweza kutukomboa sisi ili tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Sasa hebu tuingie tena katika roho ya unabii tuweze kuangalia katika hiyo Truth About Angels. Andika TA 25 paragraph 2. TA 25 paragraph 2. TA 25 paragraph 2 inatuambia kwamba mpango kwa ajili ya ukombozi wetu haukuwa wazo la baadaye. Haukuwa nini? Haukuwa wazo la baadaye, kwamba mpango huu ulifanywa baada ya anguko la Adamu. Ulikuwa ni ufunuo wa siri iliyositirika tangu zamani za milele. Ilikuwa ni ufunuo wa misingi ambayo tokea zamani za milele imekuwa nguzo ya kiti cha enzi cha Mungu. Mungu hakuamuru kuwa dhambi iwepo, bali aliuona uwepo wa dhambi kabla na akatoa njia ya kukabiliana na badiliko hilo la kutisha. Tunapata kwamba baada ya anguko la mwanadamu, Mungu aliandaa mfumo wa kuashiria mkombozi atakayekuja ambaye ni Yesu Kristo. Ndipo unaona wakati mwanadamu aliweza kuanguka, Adamu na Hawa walijikuta wako uchi. Si walikuwa uchi? Walijikuta kabisa wako uchi wa mnyama. Waliweza kufanya nini? Wakati walisikia Mungu akitembea katika bustanini, walifanyaje? Walienda kumlaki? Walienda wakafanyaje? Walienda wakajificha na wakajifanyizia nini?
Mavazi wakitumia nini?
Matawi.
Walishona na uzi. Walifanya aje? Walitengeneza matawi ya mti gani ule? Unajua ni mti gani? Yeah? Fig tree, si ndio? Kwa Kiswahili inaitwa aje? Inaitwa mtini. Walitengeneza nguo kupitia kwa matawi ya mtini. Tutakuja kujifundisha siku moja kuhusu mtini. Mtini umebeba, imesheheni siri nyingi sana katika hii elimu ya Mungu. Sasa tunapata, na ndio unaona wakati Yesu alipokuwa duniani aliweza kuangalia mti wa mtini ukiwa umemetameta, ulikuwa na majani mingi, ulikuwa sawa kabisa, ilikuwa very green. Lakini wakati alienda kuangalia aweze, si alikuwa na njaa, akajaribu kwenda kutunda tunda, kuchuma tunda katika mtini, aliweza kupata matunda. Hivi kwamba nyinyi hamjui hiyo parables?
Hakupata
Alipata, alichuma matunda mingi, si ndio? Yesu alisikia njaa, alihisi njaa, yeye akaona mtini ukiwa uko green na akaona imejaza majani sana. Akasema kwamba wacha niende nikatunde nini? Nikachume tunda kule katika mtini. Lakini walipofika katika mtini aliweza kupata kwamba hakuna tunda hata nini.
hata moja.
Aliweza kufanya nini katika scenario hiyo?
Akaulaani.
Aliulaani. Unajua ni nini ilikuwa inaashiria? Mungu, Yesu Kristo. Yesu alipoona kwamba kanisa lake halizai, aliweza kufanya nini?
Ndio hiyo mti.
Hii ndo mtini. This is a fig tree. Iko na majani nono nono na iko na matunda ambayo yanaweza kulika vizuri. Inaweza kuliwa, na hii ndio Adamu na Hawa waliweza kujifanyizia nguo wakitumia majani haya ya mtini. Lakini tunaangalia katika Mwanzo ya 3:21 tunaambia kwamba Mungu akawafanyizia ngozi, mavazi ya ngozi Adamu na Hawa, kumaanisha kwamba sasa wao waliweza kufanya nini? Mungu aliweza kutoa kafara ya kwanza, si ndio? Aliweza kutoa kafara kwa sababu ngozi inaweza patikana bila mnyama kufa.
Lazima mnyama afe.
Inaweza kupatikana bila mnyama kufa. Sasa ngozi ilipatikana baada ya sacrifice ya kwanza ambayo Mungu aliweza kufanya ili aweze kuonyesha mwanadamu ya kwamba sasa ameingia katika mfumo wa uchinjaji. Tuko pamoja? Happy Sabbath. Sasa akamwonyesha mwanadamu ya kwamba mwanadamu ameingia katika mfumo nyingine ya uchinjaji ili aweze kuashiria yule atakayefanya nini? Atakayekuja kufa, atakayekuja kuchinjwa kwa ajili ya dhambi. Ilikuwa inaashiria nani? Ilikuwa inaashiria Kristo atakayekuja kuchinjwa. Sasa hebu tuangalie, maana wale wa familia ya Adamu wote waliweza kuitikia mfumo huo? Hawakuweza. Hebu nisomee 4 aya yake ya kwanza kuteremka, tuweze kuangalia nini kilitokea. Na ndio unaona huo ndio mfumo utakaomaliza kazi sasa. Mwanzo 4 aya yake ya kwanza inasemaje?
Nasema Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
twende, akamzaa Kaini,
Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana.
akasema kwamba nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Achia hapo kwanza. Unajua wakati Mungu aliweza kumpatia mpango wa ukombozi, unajua Adamu alidhani ya kwamba ni kupitia kwa mtoto wake. Unajua hivyo? Roho ya unabii inasema hivyo. Yeye alidhani ya kwamba atakapozaa mtoto wa kwanza, unajua Mungu alikuwa amesema kwamba atamtoa mwanawe, the firstborn of heavens. Yeye akasema kwamba ataweza kumtoa kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu. Sasa Adamu akadhani ya kwamba kwa sababu Mungu amempa mtoto aliyemzaa, tutajua anaitwa nani. Akadhani ya kwamba hapo ndipo Mungu amempa nani? Amempa mkombozi atakayemkomboa kwa Kwa shida ambayo waliweza kujiingiza. Tuende.
Nene, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili alikuwa mchunga kondoo
Nataka tuende vizuri hapo. Inasema kwamba Habili alikuwa mchunga kondoo,
na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
alikuwa ni mkulima nani? Ardhi. Tuende.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akamleta mazao ya ardhi sadaka kwa nani?
sadaka kwa Bwana.
Mazao ya. Na ukumbuke ya kwamba tuliweza kuangalia katika somo lililokuwa limepita, tukapata ya kwamba mpango wa ukombozi Mungu mwenyewe alikuja akawaelimisha, akawaambia kwamba mtakapokuwa mnanitolea sadaka lazima kuwe na uchinjaji, mkiashiria atakayefanya nini? Atakayekuja Mwokozi, si ndio? Sasa akawa amepatiana hiyo elimu kwa watoto wake Abeli na nani? Na Kaini. Lakini sasa Kaini kwa kukaidi kwake alifanya nini? Aliweza kutoa mazao ya shamba badala ya kutoa mnyama, badala ya kutoa sacrifice. Na nini iliweza kutendeka? Tuende.
Niendelee ikisema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Ehe, ndiyo.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake,
na sehemu zilizonona za wanyama.
ati na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake,
Bwana akamtakabali, na maana akamkubali Habili na sadaka yake. Tuende.
bali Kaini hakumtakabali
Bali Kaini hakumtakabali. Tuende.
wala sadaka yake.
Hata sadaka yake haikukubaliwa. Ehe.
Kaini akaghadhabika sana, akaghadhabika sana.
Kaini akaghadhabika sana na uso wake ukafanya nini? Ukakunjamana. Sasa ina maana kwamba hiyo ndiyo ibada mbili ambazo zitamaliza historia ya dunia. Kuna ibada ambaye Mungu anaikubali na ibada ambaye Mungu hafanye nini? Haikubali. Sasa Kaini alikuwa ni mwenye kufanya kazi tu ovyo ovyo. Yeye hakufuata mtaratibu wa ukombozi. Yeye alikataa mpango ya ukombozi. Sababu wakati yeye alileta mazao ya shamba, ina maana yeye alikataa mpango wa nini? Alikataa mpango ya ukombozi. Yeye akachagua njia yake, akasema hata nikikuletea mazao ya shamba bado ni sawa. Tuko pamoja? Yeye akasema kwamba itakuwa sawa, lakini kwa sababu Habili alikuwa na imani na Mungu, yeye akaweza kumletea nini? Akaweza kumletea sadaka ya kuteketezwa akiwa amekubali mpango ya nini? Mpango ya ukombozi, si ni vile? Sasa Kaini, kwa sababu hiyo, utakuta katika siku za leo kuna wale ambao wanafuata utaratibu wa Kaini na kuna wale ambao wanafuata utaratibu wa Habili. Na wale ambao watafuata utaratibu wa Kaini ni wale ambao watakuwa wanafanya ibada yao ovyo ovyo. Ni wale watu ambao saa hii wanasema kwamba amri ziliishia msalabani. Ni wale watu ambao wanasema siku ni siku tu. Ni wale watu ambao saa hii wanataka wafanye mambo yao si jinsi ambavyo Mungu anataka, ila jinsi ambavyo wao wenyewe wanafanya nini? Wanataka. Na ndio unaona hiyo ndio historia ambayo itaweza kumaliza. Nipatie Waibrania 11 aya yake ni ya 4. Tuangalie. Habili aliweza kufuata mpango ya ukombozi, lakini Kaini aliweza kukataa, akasema kwamba hii mpango sitaki, mpango ya ukombozi yeye akasema hataki. Na ndio unaona Mungu aliweza kumuondoa na akaweza kumpeleka katika nchi ambaye katika sehemu ambaye inaitwa Nodi, sehemu ya mashariki ya ile Garden of Eden. Akaweza kumpeleka huko na akaweka alama, aliweza kumtia mark. Mnadhani ya kwamba aliweza kumtia mark kwa nini? Na akasema kwamba mtu asimguze, si ndio? Hebu soma.
Nasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ati aliweza kufanya nini?
Alimtolea Mungu dhabihu
Aliweza kumtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko nani?
Kaini.
Ehe.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Akashuhudiwa na Mungu kuwa Habili ako na haki,
Mungu akazishuhudia sadaka zake,
akazishuhudia sadaka zake,
na kwa hiyo ijapokuwa
Na ijapokuwa yeye Habili amekufa, angali akinena.
angali akinena.
Amen. Amen. Kwa nini inaendelea kunena? Ni nini inaendelea kunena saa hii? Unajua tutakuwa tunasema hivyo, watu wengine wakadhani ya kwamba damu yake bado ingali inanena. Damu inanena. Ni nini inanena? Ile mfumo ya ibada inaendelea mpaka sasa, inaendelea kuendelea mpaka nini? Mpaka wakati huu. Lakini hebu tuangalie naye Habili alikuwa vipi? Hebu niangalie katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 aya yake ni ya 12. Yeye Kaini kwa kukataa, unajua utakapokataana na Mungu utakuwa automatically wa nani? Ukikataana na mpango ya Mungu ama ukikataana na shauri ya Mungu, na ndio unaona Ibilisi alipokataana na mpango kule mbinguni akawa ameingia mgogoro kati yake na Mungu. Na pia mwanadamu utakapokataana na mpango ya Mungu, utakapokataana na amri ya Mungu, utakapokataana na agizo la Mungu, ujue kwamba utakuwa automatically umeingia katika himaya ya shetani, si ndio? Si ni kweli? Unajua watu wanasema kwamba mimi si wa shetani, mimi si wa Mungu, niko hapo katikati. Hakuna katikati, hakuna neutral kwa mambo ya Mungu. Hebu soma andiko hiyo.
Nasema si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu,
Ati si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu. Sasa wakati alikataana na mpango ya ukombozi, Kaini akaingia katika himaya ya shetani moja kwa moja. Twende.
akamuua ndugu yake.
Akamuua ndugu yake.
Naye alimuua kwa sababu gani?
Naye alimuua kwa sababu gani?
Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya.
Ati matendo yake yalikuwa mabaya. Yeye alikataa mpango ya ukombozi. Alifundishwa kuhusu sanctuary, alifundishwa kuhusu patakatifu, lakini kwa sababu yeye alikataa, akakataana na mpango ya ukombozi, Mungu akaweza kumfanya adui, si ndio? Akaweza kumwingia yeye mwenyewe. Unajua Mungu hawezi akakushurutisha ukuwe wa shetani. Kuna siku ambayo Mungu atakufanyia uchaguzi. Mungu anangoja ufanye uchaguzi mwenyewe. Wewe chagua upande wake ama uchague upande wa shetani. Hawezi akakushurutisha. Hebu tuangalie katika roho ya unabii naye inatuambia nini? Niwekee tena sanctuary hapa katika screen hapa. Inasema kwamba katika kitabu cha education, kwanza niwekee education hapo alafu uweze kuniwekea hiyo sanctuary hapo na isitoke toke hapo. Utakapoweka nini urudishe hiyo sanctuary hapo. Maana tunajifundisha mpango ya ukombozi na mpango education 125 paragraph 2.
Education,
Andika education ED 125 paragraph 2. Education 125 paragraph 2 inasema kwamba dhumuni kuu ya Biblia, dhumuni ambayo kwalo kila dhumuni jingine katika kitabu kizima limejengwa, ni mpango wa ukombozi. Ati dhumuni la Biblia, yani dhumuni naweza sema ni nini? Naweza sema ni nini kwa lugha nyepesi? Yaani kwa nini Biblia iliweza kuandikwa? Yaani yale ambayo yaliandikwa ndani ya Biblia yalikuwa yanatuonyesha nini? Mpango ya nini? Hamsomi, si ndio? Mko na app? Yeah? Iko hapa katika hapa, kama una katika app, iko hapa katika screen. Inatuambia kwamba
the central theme.
the central theme of the Bible, the theme about which every other in the whole book clusters is the redemption plan. Kwa hivyo Biblia imeandikwa ili kutufundisha mpango wa ukombozi, na ndio unaona afadhali tujifundishe tujue hayo, ili wakati tunaendelea kutengeneza tabia zetu, tutakapoendelea kutengeneza afya zetu, tutakapoendelea kufanya matengenezo ya maisha yetu, tutakuwa tunajua mpango ya ukombozi ni upi.
Tutakuwa tunamjua Kristo ako sehemu hii, ako sehemu ile nyingine. Nasema kwamba ni mpango wa ukombozi, urejeshwaji wa sura ya Mungu katika nafsi ya mwanadamu, kuanzia dokezo la kwanza la tumaini katika sentensi iliyotamkwa Edeni hadi ahadi ya mwisho tukufu ya Ufunuo 22:4. Hebu soma katika hiyo Ufunuo ya Yohana, Ufunuo 22:4. Mzigo wa kila kitabu, mzigo wa kila kitabu na kila kifungu cha maneno ya Biblia ni ufunuo wa dhima nzima ya ajabu. Yule anayeelewa kikamilifu wazo hii mbele yake ana ujanja mpana mno wa kujifunza. Ana ufunguo ambao utafungulia nyumba yote ya hazina ya neno la Mungu. Soma andiko hiyo 22:4 kitabu cha Ufunuo inasemaje?
Nasema nao watamwona uso wake,
Nao watamuona uso wake
na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao.
na jina lake litakuwa katika nini?
Vipaji vya nyuso zao.
Vipaji vya nini? Vya nyuso zao. Sasa niwekee sanctuary hapa tena. Halafu kila kitu tulijua kwamba katika sanctuary kuna nini? Katika sanctuary kuna nini? Naomba msomaji tukue pamoja. Ni mimi na wewe, usiwe una shughuli zingine. Nataka tuende kwa pamoja ili tuweze kuokoa muda. Tunaambia kwamba katika sanctuary, katika patakatifu, tunaambia kwamba utakapofuata njia hii, shetani ako nje ya sanctuary ama ako ndani ya sanctuary? Ako ndani, si ndio? Sasa kwa sababu anajua kwamba akijitoa nje ya sanctuary atakuwa amekaa nje na hakuna mwenye atakuwa na yeye, lakini kwa sababu mpango ya Mungu iko katika patakatifu, ni katika kitabu gani kile? Psalms 77 chapter nini? Chapter 13. Thy way, O God, is in the sanctuary. Tunaambia kwamba mipango zote za Mungu hii katika patakatifu. Sasa lazima tuweze kujifundisha patakatifu, tujue kila kitu kuanzia mwanzo mpaka wakati tutakujiwa na Yesu Kristo, wakati ukamilifu wa dahari utakapofika. Sasa nataka tuende katika pambano kuu, katika Great Controversy. Andika kwa wale ambao wako katika mtandao 488 paragraph 3. 488 paragraph 3. Nataka mfungue vitabu vyenu. Mimi wanasema kwamba watu wakuje na vitabu. Vitabu viko. Vitabu si ya kuweka katika draw, si kuweka katika nyumba zikae huko, ni ya kukuja katika ibada navyo ili tuweze kuvisoma. Toa pambano kuu yako tuweze kuingia katika 488 ni sura ya 28. Sura ya 28, paragraph 3. Paragraph 3 inasema, nataka tukisoma tusome kwa pamoja ukifuatilia katika pambano kuu yako. Ni page 404 katika kitabu hiki. Katika kitabu hiki ni 404 katika kitabu yako hiyo ya pambano kuu 404. Paragraph 3 mahali inaanza na wale wote ambao wamepokea. Mmepata? Mmepata? Mama Brayo? Umepata? Njoroge umepata? 488 paragraph 3. Inasema wale wote ambao wamepokea nuru kuhusu mafundisho haya. Ni kina nani wamepata nuru? Ni kina nani wamepata nuru? Ni nani wanaongelewa hapo? Si ni sisi? Mmenyamaza. Kwani mnauoga? Mnaogopa? Wale wote ambao wamepokea nuru kuhusu mafundisho haya wanapaswa kutoa ushuhuda wa kweli kuu ambazo Mungu ameziweka kwao. Nataka usikilize sentensi itakayofuata. Inasema patakatifu pa mbinguni ni kitovu cha kazi ya Kristo kwa niaba ya wanadamu. Unaona, inasema the sanctuary in heaven is the very center Of the Christ work in behalf of men. Si ndivyo? Hivyo ndio imesema. The sanctuary in heaven is the very center of the Christ work in behalf of men. Kwa hivyo mpatakatifu, yani sanctuary is very important. Very very important. Ni ya umuhimu. Inaendelea kusema inamruhusu kila mtu. Inaruhusu baadhi ya watu ama kila mtu? Lakini ni kila mtu ambaye anasoma ama kila mtu tu mwenye ako kivyake? Wale ambao wanasoma, wale ambao wamefunuliwa nini? Nuru hii. Si tumesema kwamba wale wote ambao wamefunuliwa nuru ni wote ambao wamefunuliwa nuru ama ni baadhi ya watu? Si ni baadhi ya watu? Kwa sababu kuna wale ambao watakataa nuru na kuna wale ambao watakubaliana na nuru, si ndio? Sasa inasema kwamba inamruhusu kila mtu, ujue kwa wale ambao wamekubali nuru, inamruhusu kila mtu anayeishi duniani. Inafunua mpango wa ukombozi, inatupeleka mpaka mwisho wa wakati wa kufunua matokeo ya ushindi wa mashindano kati ya haki na dhambi. Ni yenye umuhimu wa juu kabisa ambayo wote wanapaswa kuyachunguza kikweli kweli. Ati wanastahili kuchunguza kinini? Ati kinini? Sijui kama tuko pamoja ama watu wako kivyao. Lazima kwanza tufanye kuchunguza kinini? Tunachunguza nini? Nini inachunguzwa hapo? Unajua sitaki niwe ninakimbia na kumbe niko mbele yenu na kumbe hamko na mimi, si ndio? Tumetulia ndugu zangu. Tunaambiwa kwamba ni yenye umuhimu wa juu kabisa ambayo wote wanapaswa kuyachunguza kikweli kweli mafundisho haya na kuwa tayari kumjibu kila mtu kila mtu ambaye anawauliza sababu ya matumaini ambalo liko ndani yao. Si ndio? Mpango ya ukombozi hii katika nini? Hii katika sanctuary. Si ndio? Hebu tuangalie, nataka niwaulize swali. Tumesoma tukapata kwamba mpango ya ukombozi iliweza kuandaliwa mbinguni na ilianza katika patakatifu. Na ndio unaona tuko katika patakatifu ya duniani, lakini katika miili yetu. Na ndio unaona ile sanctuary ambayo ilikuwa ni kivuli cha kile ambacho kiko mbinguni ndicho kilifanya nini? Kiliweza kuisha katika duniani, lakini sasa tunatazamia sanctuary ambayo iko mbinguni tukimfuata Kristo kokote ambako aendako. Sasa nilikuwa nataka niwaulize swali. Katika sanctuary kulikuwa na nini na nini?
Inategemea ni holy place, most holy.
Sitaki kujua ni holy place ama nini. Katika sanctuary kulikuwa na nini na nini? Kulikuwa na nini na nini? Haki leo mko chini. Sijui wiki imekuwa matatizo ama kazi ngumu, majukumu mingi.
Kulikuwa na altar of incense.
Majukumu ni mengi. Poleni sana, lakini tutakapokuja katika sehemu ya Mungu tunastahili pia kumpa Mungu sehemu yake. Najua kwamba si kurahisi. Unajua tukiwa town majukumu ni mengi. Sasa nikauliza swali, katika sanctuary kulikuwa na nini na nini? Kimya.
Kuna madhabahu ya kuchomea dhabihu.
Aha. Katika outer court, si ndio? Ndani ya sanctuary
Mikate 6, 12.
kwanza iko mikate tu, hata meza hakuna, imewekwa chini, si ndio?
Meza iko
Si kuna meza ambayo iko na nini?
na mikate miwili
Mikate ngapi? Mikate miwili.
12.
12.
Wanasikia mikate mbili. Ni 12. Mnajua maana yake ni gani? Ni gani? Yeah?
Neno la Mungu,
Maana ya mikate 12?
Neno la Mungu.
neno la Mungu.
Si ndio? Inaashiria old and new, si ndio?
Testament.
Haya, nini kingine kiko katika sanctuary?
Kuna taa ya luminari saba.
Inaitwa aje?
Golden lamps.
The golden
Lampstand.
Iko na mirija ngapi?
Saba.
Ama mjui mirija? Iko na pipes ngapi? Acha niseme hivi. Iko na mirija ngapi?
Saba. Kuashiria ukamilifu.
Saba katika Biblia inaashiria nini? Ukamilifu. Alafu sasa tukuje katika mikate zenyewe. Tumesema kwamba inaashiria neno la Mungu, si ndio? Sasa kuna ingine ambaye ni muhimu pia. Inaashiria nini? Yeah? Mikate hiyo. Si tulisema wakati wa makambi juzi? Ama mkua Brian, okoa jahazi bwana. Inamaanisha nini? Si ni mana? Si ndio? Sinaashiria mana.
Nani?
Si ndio mikate hiyo? Si ni mana? Mana ikiwa na maana kwamba ni nini? Ni ya medical? Leo jamani.
Nafikiri kuna mana na kuna mikate.
Kuna mikate. Mana iko huko.
Mana iko kwa most holy place.
Most holy, si ndio? Si ndio?
Kuna mikate holy place.
Kuna mikate alafu kuna mana katika most Ikiashiria nini?
holy place. Medical missionary.
Inaashiria nini? Haki leo mumekaa, yani mnatuangusha sana leo. Inaashiria nini? Si ndio? Si ni medical missionary. Alafu kuna nini tena ingine?
Inaashiria health reform in short.
Si ni health reform? Si ndio? Sasa ni kwa nini hivyo? Na ndio unaona mara mingi mingi Yesu alipokuwa duniani, unasema aje Maita?
Kuna hapo holy place.
Ehe.
Kuna madhabahu ya kuchomea ubani.
Ilikuwa imesemekana. Na nani alikuwa amesema? Robert alikuwa ametaja hiyo, iko vizuri kabisa. Siku nao.
Na kuna fimbo ya Haruni.
Au hiyo kwanza, hiyo kwanza ndio nilikuwa nangoja mseme lakini hamsemi.
Fimbo ya Haruni iliyochipuka.
Naye fimbo ya Haruni katika patakatifu inamaanisha nini?
Uongozi.
Si ni uongozi? Si ndio? Uongozi, si ndio? Hey, leo nawaangalia tu najihurumia. Si ndio? Nawaangalia najihurumia sana. Sasa katika sanctuary
Na amri 10 mwalimu hajamaliza.
Unajua ninaona watu hawajibu. Sasa
vitu zenye ziko kwa sanctuary zitajwe zote kabla mwalimu aende.
Sasa wacha niseme hivi, katika sehemu hizi tumetaja kila kitu. Na katika sehemu ya patakatifu mno ni nini iko? Kuna nini?
Makerubi wawili.
Kwanza kuna ark, si ndio? Si ni Ark of Covenant. Sasa katika Ark of Covenant imesheheni nini? Imebeba nini? Imebeba amri 10. Kwa sauti bwana, we usiongee ni kama unaogopa.
Fimbo ya Haruni iliyochipuka.
Kuna fimbo ya Haruni, si ndio? Na nini ingine?
Mana.
Si kuna mana ndani? Si kuna mana?
Kabisa.
Alafu kuna nini? Eh? Yesu ako hapo, si ndio? Alafu na makerubi mawili. Tuseme makerubi mbili. Ama ni makerubi wawili.
Exactly.
Si ni wawili, si mbili, sababu sasa hao makerubi wawili wanaashiria nini? Kumbe watu hawajui sanctuary bwana. Inaashiria nini? Habari zenu? Makerubi wawili wanaashiria nini katika Ark of Covenant? Inaashiria makerubi wawili wanaohudumu katika nini? Katika kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Na ndio unaona wanafanya nini? Si wako na mabawa. Na wamefanya nini katika Ark of Covenant? Wanaiprotect, si ndio? Ama hiyo kazi ya kufanya hivi
Kuna kazi nyingine bado.
Ehe.
Watuambie ni nini ingine wanafanya.
Na kazi gani ingine makerubi wako nayo?
Na hiyo ni ngumu sana.
Kumimina mafuta.
Amen.
Wakufanya nini?
Kumimina mafuta.
Wakumimina nini?
Kumimina mafuta.
Si ndio makerubi wawili watiai mafuta ukitakaposoma katika Zakaria, si ndio? Si ni makerubi wawili na ambao wanahudumu katika kiti cha enzi cha nani? Cha Mungu. Na shetani hujua kwamba alikuwa katika sehemu hiyo, si ndio? So anajua hii maeneo yote mpaka mwisho, si ndio?
Kabisa.
Si ndio? Sasa kenye kinanishangaza kidogo ni kwamba nilikuwa natarajia an interaction class, lakini sasa mnaniangalia na huzuni. Lakini sawa, tutapelekana tu. Sasa hebu tuingie katika Desire of Ages. Tuingie katika Desire of Ages.
Ndiye
Ninapoenda kumalizia 233 paragraph 1.
inabidi
Paragraph 1. Desire of Ages 233 paragraph 1. Kwa sababu watu walioteuliwa mbinguni, yani wameteuliwa duniani, waweze kuendeleza kazi ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa duniani akiwa medical missionary mkuu, kwa sababu alipokuwa katika kuhubiri kwake alikuwa anahubiri akiponya, anahubiri akiponya. Ina maana kwamba sasa siku hizi magonjwa yameisha, si ndio? Si hapo ni amen, magonjwa yaliisha. Yesu alipoenda magonjwa yakaisha. Watu si wagonjwa, si ndio? Watu ni wagonjwa ama si wagonjwa?
Bado ni wagonjwa.
Bado ni wagonjwa. Kwa hivyo tutakapoendelea tunaokoa mioyo na tunaokoa nini? Tunaokoa roho za watu na tunaokoa nini? Miili yao ambayo yamegonjeka, si ndio? Sasa Yesu alikuwa anafanya kazi ya medical missionary. Alikuwa anatumia baadhi ya mambo ambayo yako katika dunia, natural remedies. Si kuna wakati hata alichukua mchanga akautemea mate, akaitengeneza matope, alitengeneza tope na akafanya nini? Aliweza kumweka kwa mwanadamu, si ndio?
Nimesema
Aliyekuwa mgonjwa, aliyekuwa kipofu, aliweza kuona. Aliweza kuona, si ndio? Aliona.
aliona.
Aliona wakati aliwekwa akaona.
Ndio.
Hapana, hakuona. Ni wangapi wanasema aliona? Kwa sababu nimesema hakuona tena mnanikubali, si ndio? Wangapi wanasema alipona? Wangapi wanasema hakupona? Mkono juu.
rudia swali.
Wakati Yesu, ina maana hamfuati, si ndio? Yesu aliweza kutema mate kwa mchanga na akatengeneza tope na akamweka huyo kipofu aliyekuwa haoni. Sasa nikauliza, huyo kipofu aliona?
Yeah.
Inua mkono kwa wale ambao wanasema aliona. Maana wangapi? Inua mkono vizuri, kwani unaogopa nusu, unainua nusu nusu? Wale ambao wanasema hakupona ni wangapi? Hapo hapo, yani hakupona hapo hapo ni wangapi?
Oh, tena umeongeza jina hapo hapo.
Haikuwa mara ya kwanza.
Unajua nimesema alipowekwa matope alipona. Haya, kwa wale ambao mmesema alipona, si mshainua mikono? Haya, na wale ambao wanasema hakupona ni wangapi? Mmoja, nimeona moja. Na wale ambao wanasema hatujui ni wangapi? Mikono? Wengine mpaka mko katika state ya Laodikia, si ndio? So mmoja amesema honestly sijui, mmoja amesema kwamba hakupona, si ndio?
Majority wakasema alipona.
Majority wanasema alipona. Sasa wale ambao mnasema alipona, hebu toeni sababu zenyu, aliponaje? Najua nikiwatolea andiko mtakimbia katika andiko msome mpate answer huko, si ndio? Ehe.
Unajua baada ya yeye kuwekwa hiyo matope alipona. Aidha alienda akakaa siku 3 akapona, alipona. So hata kama aliwekwa matope akaambiwa aende aoge aone, So answer ni kwamba exercise ya Kristo huyo mtu alifanya nini? Alipona. Mimi naongoja kusikia ni walisema hakupona, watuelezee hakupona aje.
Hiyo naye ni ansa ya kijanja, si ndio? Ni ansa ya kijanja. Tulikuwa tunasema wakati amewekwa matope alipona, ilibidi tena aende atumie natural remedy ingine. Si aliambia kwamba nenda aoge. Kwa hivyo hakuona moja kwa moja. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatumia simple remedies ya kiulimwengu katika kutengeneza, kuadminister nini kazi yake duniani. Na ndio unaona utakapokuwa unamtibu mtu utakuwa unamwambia kwamba enda fanya hivi na hivi na hivi, si ndio? Si receive, si ndio? Unajua kuna watu wanataka tu watakapoenda huko waambia kwamba waangushwe na wapone, si ndio? Unajua hao watu ambao hawajui medical missionary wanadhani ya kwamba kupona ni miujiza. Unajua watu walikuwa wanafikiria kwamba miujiza ambayo Yesu alikuwa anafanya hakuwa anatumia remedies. Unajua alikuwa anatumia remedies kwa mambo mengi, si ndio? Alikuwa anamwambia mtu fanya hivi na hivi, enda kajitumbukize katika mto sijui mara ngapi, si ndio? Alikuwa anamwambia fanya hivi, fanya hivi. Lakini sasa hawa wa siku hizi wenye wako kwa mapulpit wamejaa katika pulpit tu ni kupulizia, na watu wanadhani kwamba wanapona hivyo hivyo, si ndio? Hawajui mambo ya medical missionary, si ndio? Si ni hivyo? Nataka kuongezea tunapoendelea, tunapomaliza, naona muda wangu umeisha.
Nilikuwa nasema kwamba naona answer imemalizia kwamba alipona.
Iko tu sawa. Aliweza kupona, lakini nilikuwa nataka ionyeshwe ile process ambaye ilituma mpaka akaweza kufanya nini.
Na
Wakati aliwekwa hapo hapo hakupona moja kwa moja, lakini Yesu alimwambia kwamba nenda ukaoshe, ukanawe, si ndio? Akaambia wakati atanawa akitumia maji, kwa sababu unajua watu wananawa wakitumia maji, si ndio?
mwalimu ni yeye aliyeuliza swali la kiujanja ujanja, maana baada ya sisi kusema alipona, alirudi akaongeza kwamba kupona hapo hapo, si tulikuwa tushajibu sisi.
Haina shida. Ehe, Maita.
Mimi nilisikia it was the end result ndio tulikuwa tunangoja.
Ehe.
Alipona.
Ni iko sawa. Alipona. Haya, nimepatiana nukuu gani?
DA
Ndiye.
Ehe.
233.1.
Ehe, hebu nasoma.
Ndio hiyo hapo nyuma.
Umerusha? Kitu tumeanza ku misbehave. Inasema mzigo wa mahubiri ya Kristo ulikuwa ni wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuamini Injili. Ujumbe wa Injili kama ilivyotolewa na Mwokozi mwenyewe ulijikita katika unabii huo. Wakati uliotangazwa kuwa umetimia ni ule ambao malaika Gabrieli alifanya ujulikane kwa Danieli, si ndio? Tuko pamoja? Kama kwa mfano sasa, wakati huu unapomtibu mtu, utakapomtibu mtu utamwambia kwamba aendelee ama aweze kumkojea sasa Yesu ambaye ako karibu kurudi. Yeah? Ikiwa Yesu mwenyewe alisema kwamba muda umekaribia, siku hiyo imekaribia, na sisi ambao tuko katika enzi zetu sasa umekaribia kiasi gani? Yeah? Imekaribia kiasi gani? Umekaribia kiasi gani? Si umekaribia sana. Yesu mwenyewe alisema kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, lakini tunaambia kwamba watu wa siku hizi wamelala. Siku ya kuamka kwa usingizi imeweza kuadia. Sasa wacha nipeane nafasi kwa kipindi kingine, kwa sababu tutaendelea tu kujifundisha, tutakapopata nafasi katika mpango huu wa ukombozi. So nilikuwa nawahamasisha tu, tutakapoendelea katika kujiandaa, tutakapoendelea katika dunia hii, tunapoendelea kufanya matengenezo, ya afya. Unajua matengenezo ya afya ndio imelemea watu wengi sana. Unajua hivyo? Unajua kusema tu kufanya matengenezo, kwanza watu wana matengenezo wengi, wanajiita wana matengenezo lakini hawatengenezi, si ndio?
Najua nadhani tuchunge sana pia sisi tusiitwe wana matengenezo wa jina. Najua kutakuwa na wana matengenezo wa jina. Sasa wengi wameshindwa kutengeneza mambo ya afya, sababu tumeona ya kwamba kila kitu tunachokula tunastahili sana kuipima itaenda kuleta nini, manufaa gani katika miili yetu. Tunapoendelea kufanya matengenezo kwa ajili ya Yesu ambaye anakuja, tunastahili kuangalia maisha yetu yakoje, yana reflect Christ ama yana reflect dunia. Unajua kuna karakta ya dunia na karakta ya mbinguni. Tunataka watu watakapokuwa wanakujiwa ni wale ambao wana reflect karakta ya nani? Karakta ya Yesu, karakta ya Mungu, wale ambao watakuwa na tabia za Mungu. Unajua kutengeneza tabia naye ndio imeleta ndio balaa. Wengi wameshindwa kutengeneza tabia zao, na ndio unaona katika miili yetu hatuwezi tukatengeneza karakta zetu. Katika miili hii hatuwezi, not unless tuweze kumkubali Yesu aweze kuwa ndani yetu, ndio atakapofanya kazi kupitia sisi, ndio tutaweza kumreflect yeye. Tunapoendelea kufanya matengenezo kwa ajili ya watoto wetu, tunastahili kufanya kazi ya kuwafundisha jamii hawa wadogo, hawa wadogo wadogo, tuwalete karibu na Mungu, tuwalete karibu na Yesu, tuwafundishe mambo ya mbinguni, ili hata wakati wataenda kupata elimu ya kidunia hawataweza kuacha ile ya kwanza. Inasemekana kwamba katika Biblia inasema mfundishe mtoto angali mdogo, ili wakati atakuwa mzee hatafanya nini? Kwa hivyo utakapomfundisha mambo ya Mungu, hata atakapoenda kupatana na elimu nyingine atasahau ya kwanza. Lakini sasa shida ni kwamba hiyo jukumu sisi wazazi tumeanguka. Mi najua kabisa sisi wote tumeanguka. Sisi wote tumeanguka. Kwa sababu gani? Sisi wengi tunachukua masaa mengi katika kuboresha na kuimarisha kazi zetu, lakini katika kuangalia jamii ndogo hatuwezi. Unafika kwa nyumba kama washalala, unafika kwa nyumba kama wameshachoka, lakini kitambo hata waweze kufungua Biblia watakuwa wamechoka. Kwa hivyo sitaki niwachoshe sana, wacha niweze kumalizia hapo, tupishe kipindi kingine. Tuombe. Mtakatifu Baba wa milele, tunasema asante kwa ajili ya somo ambalo limeweza kutangulia. Tunapoingia katika kipindi kingine, tunaomba pia uweze kututangulia Baba. Tumeona ya kwamba mpango wa ukombozi ambayo ilianzia mbinguni kabla ya anguko la mwanadamu ilikuwa ni kwa ajili ya sisi wote. Tunasema ni asanti kwa ajili ya mambo hayo ambayo umeweza kutufunulia kupitia kwa wajumbe wako na pamoja na manabii. Tunasema ni asante tunapoingia katika kipindi kingine, tunaomba baraka yako itutoshe pamoja na neema yako iweze kututosha siku zote. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Na Mungu awabariki sana.